Unatamani wewe, wa anta hayyun, wakati uko hai ukitamani, tatamanna ahadan, aweko mtu yoyote, yasifu laka almaut, akusifie mauti yakoje. Sasa wakad dhuktahu, ushayaonja baba mauti, na mie mwanao nakwambia, fasif liya almaut, nisifie mauti babangu, nje kitayari na mimi niyajue angalau kidogo, japo kuwa thuluthi moja nipate. Faqala Amr ibn al-As, Amr ibn al-As akamwambia, naam mwanangu, kaa tayari, kama una kalamu andika, kuna mambo makubwa sana kwenye mauti. Ya Abdullah, ajiduni, najiona mimi wakati ninatoka roho, au raaituni, au najiona mimi fi sakarati lmauti kaanna samaa, wakati ule najiona kama kwamba mbingu zote saba kad intabaqat ala al-ardi, zimeambatana na ardhi pamoja zote, na mimi niko katikati pale. Mbingu saba zote zimeshuka chini, halafu zimekambatana na ardhi chini, na mimi niko kwenye ardhi ile. Sasa nifikirie nikoje pale wakati ule. Wakaanni, na kama kwamba mimi atanafasu min thuqubi ibra, natoa pumzi na kuzivuta kwenye tundu ya shindano, sizipati namna kama hiyo. Hata kama nitawekea oxygen puani sipati kitu. La tatu, wakani usfurun, na kama kwamba mimi ni kidege kidogo, ala miqlati zaitin, niko juu ya kikaangio, ndani yake mna mafuta ya moto yamekaangwa, kwa kukaangia samaki au kupikia badia au kufanya, niko mimi kama kidege kidogo kwenye karai la frying pan, niko pale ndani yake mimi. Araaitum zaita, si mmeyaona mafuta binadamu, alladhi yudau ala nari, mafuta yakiwekwa jikoni kwenye karai yanakuwaje? Mafuta hayo liyulqa bihi alashya, ili yatiwe vitu kama maandazi au nini, yatiwe.